Bila shaka unaendelea poa mwananchi. Hapa ni nje ya viwanja vya New Amaan Complex, viwanja vya mazoezi. Hivi ndivyo ambavyo klabu yetu ina train hapa kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida Black Stars. Habari zikoje? Nini kinaendelea? Huyu hapa meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, tukiwa tunapata kile ambacho kinajiri kutoka kwenye klabu yetu. Mwenyekiti, bila shaka na wewe unaendelea vizuri.
Alhamdulillah, endelea vizuri.
Na hii bila shaka ni hali ya kila mwananchi.
Kila mwananchi sasa hivi anaendelea vizuri. Kama ulikuwa na maradhi kidogo kidogo ndani, madokta wakawa wanapata shida, sindano, dripu, basi baada ya tarehe 25 kila mwana Yanga nafsi yake imepona, mwili umekuwa safi, mwili umekuwa na nguvu na tunafurahi kiukweli.
Tunafurahi.
Na uzuri wa furaha yetu hii sasa hivi ni furaha endelevu. Unaelewa eh? Unajua ukisoma English kuna present continuous tense.
Hii imeunganisha vitu vingi.
Ni present continuous tense.
Continuous things.
Kwa hiyo furaha ya Yanga ni furaha continuous tense.
Furaha endelevu.
Furaha endelevu. Maana yake tunapofurahi leo tutafurahi kesho inshallah, tutafurahi mwezi wa 7. Chani ikija, wageni wakija kwenye chani wanatakiwa wajue kwamba Yanga wanafurahi. Ndio maana kuna bango tumeliandaa kuliweka pale airport. Nimetoa siri Friji bovu tena.
Umetoa siri bwana.
Kwa hiyo bango limeanza la Zanzibar. Lakini tunafahamu mwezi wa 8 siku na chani, kwa maana yake mwezi wa 7 wageni watakuwa wanakuja. Sasa kwa nini tuwafiche wageni? Kwani jambo lilikuwa chumbani ile? Jambo si lilikuwa hadharani, kila mtu aliona. Kwa hiyo tutaweka bango letu pale, kila mtu akija aone.
Kila mtu akija atazame.
Akija ashuhudie bwana, kumbe ndo hivi. Ndo walikuwa wanakimbia, ikawaje, bwana wakachanganya, wakaingia wala si, ndo wakafanywaje? Hiyo, kumbe 5 mfululizo, na huyu alianguka, ndo huyu alisema. Basi ni kila details. Kwa hiyo yani furaha ndugu yangu ni furaha ambayo hatuwezi kunya.
Tutawapa kila kitu.
Mimi nimejitahidi kuacha. Yaani kwa mfano na marafiki ambao ni mashabiki wa Viola wamenitumia message, bwana acha, punguza.
Punguza.
Nikamwambia siwezi ndugu zanguni, kiwango cha raha nilichokuwa nacho nikifumba macho mnanijia ndotoni. Hivyo leo Hussein Masanza ameenda kuhojiwa akasema kwamba sisi na wao ni mai wetu, eti tumemfunga wote. Kiukweli baada ya Hussein kuongea wile wivu mkali ulinipata. Wivu mkali kama binadamu tu akaida, wivu moyo.
Kama binadamu wa kawaida, moyo
Wewe unaambua mtu wako mtu wa mtu mwingine vipi?
utaumia.
Mimi mara 5 mfululizo Hussein, umempata mara moja tu na kwa mtu wako watangaza kabisa bwana.
Mara moja tu.
Huyo mtu wangu mimi Hussein, niachie mimi huyo, namshona kila anapoitwa leo. Yaani wakijifurukuta wakijenga, unajua kwa mfano leo nilikuwa nawaambia watu Aviola huwa anajenga timu, afu Yanga anaibomoaga. Yaani wao ili timu yao isibomolewe wanatakiwa wasikutane na Yanga. Kwa hiyo kadri wanavyojenga timu wakija kwa Yanga wanabomoa. Kwa maana sasa wanajenga tena timu hapa. Wakija kwenye ngao tutabomoa tena. Tutaibomoa tena. Yaani yule anachokiumwa shekhe wangu hakiwezi kupatikana duniani. Hayupo mwanadamu hapa mwenye kujua anachoumwa yule. Ni Mungu pekee aamue kuwahurumia. Lakini hivi hivi hayuko mwanadamu atakayeona maradhi ya wale. Na watazama tu. Na tunajilia vizuri shekhe.
Mbali na hapo Ali, kikosi chetu kinafanya mazoezi na bila shaka hii ni taa ya kijani inawaka kuelekea mchezo wa kesho. Activeness ambayo naiona hapa ni ile ambayo tunaiona tunapokuwa tunaitaka mechi. Bila shaka viongozi, umekuwa wewe link ya viongozi, unawahabarisha wananchi nini kinaendelea huko kwenye uongozi. Kwa namna gani tupo kwenye hii mechi?
Tupo kwa 100%. Wachezaji nipata kuzungumza nao mmoja kwa mmoja, nimesikia kocha akizungumza nao kwa group, wanaonyesha utayari. Wanafahamu ni mchezo wa mwisho na wanafahamu ni mchezo ambao watu wanatakiwa wapate burudani. Wenzetu Singida wamekuwa na tamaduni moja mbaya mbaya kidogo ya kukamia mechi, kucheza hovyo. Unajua kucheza rafu sio kucheza vizuri. Kwa quality yao wakicheza kama walivyocheza na Viola, watu wataenjoy. Umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa waje wafikirie kutoa burudani. Wakitufunga tutasema alhamdulillah, tukiwafunga tutasema alhamdulillah, tumewazidi maarifa. Kwa hiyo naamini kwa quality ya timu zote mbili kesho watu watapata burudani. Kwa hiyo timu hii iko tayari Al-Watan, watu wana morali vizuri na wanajua kwamba Jumatatu kuna paredi la kihistoria. Watu wanajua hawa Jumatatu nchi itasimama, itakuwa kijani na njano. Kwa hiyo shauku yao ni kuona tukienda kwenye paredi tukiwa na makombe yote matano. So far tuna makombe 4 ambayo yanatupa haki ya kiithibati.
Ithibati.
Kufanya paredi. Tukipata la 5 Basi alhamdulillah tunakuwa tuko nayo yote.
Inshallah. Uongozi mzima wa Young Africans, nimeshuhudia wajumbe wa kamati ya utendaji, nimemshuhudia mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed GSM, nimemshuhudia president wa Young Africans Engineer Hersi Said na viongozi wote wa Young Africans wako hapa. Hii bila shaka ina ishara. Ishara hii ni gani?
Kwanza wachezaji kama kuna kitu wamefurahi ni kuiona hiyo lineup yote imekuja tena hapa. Kwa sababu tarehe 24 kule Dar es Salaam walipewa bonus, ahadi ya bonus ambayo haijawahi kutokea tangia nchi hii imeanza kuchezwa mpira. Bonus kubwa kweli kweli. Sasa wakahisi kwamba imekwisha. Walivyomuona leo Ghalib Said Mohamed yupo tena Zanzibar, wameniita chemba bwana leo tena, nikamwambia kama kawaida. Yaani Ghalibu anaweza akapoteza vitu vyote duniani, sio hela. Hawezi kupushiwa hela. Umeelewa? Kwa hiyo amekuja hapa na safu nzima viongozi yuko hapa, mtiania yupo hapa. Mtiania mwingine yupo hapa.
Hapa.
Yaani tunawatiania tosha. Mimi mwenyewe nilikuwa nikatie nia Mbagala, lakini Mbagala nimeona kuzito. Sijui mbunge wa kule sijui nani.
Kama nafsi imesita hivi kidogo.
Hamna, nimesahau, nimesafiri kuja mpaka Zanzibar, nimesahau kwenda kuchukua fomu.
Ah, umesahau.
Ndio ujue mbunge wa Mbagala, shikamoo baba. Nilikuwa na mawazo kabisa.
Kuna hiyo swala inaitwa tusahau.
Mtu alinipiga hiyo.
Wamekupiga hiyo.
Kwa hiyo nimekafirika, nimesahau. Lakini nilikuwa na mimi nikatie nia Mbagala. Lakini kubwa bwana ni safu ambayo imekuja hapa na morali ambayo inaonekana. Kwa hiyo ukitazama hizi pande hapa unagundua naenda ku train penalty sasa. Singida fika penalty kwa Singida fika penalty. Sasa wanakabaga wale. Sasa kafika penalty wewe.
Ila huko hatufiki bwana.
Hatufiki. Maliza fasta fasta nikashuhudie penalty Barua Tanba.
Okay. Sawa. Ujumbe kwa wananchi ni upi ikiwa kesho asubuhi?
Kesho asubuhi jamani. Klabu yetu kuonyesha kwamba utaratibu wa supu ni utaratibu endelevu na wenyewe. Supu continuous tense. Kesho pia Zanzibar hapa nje ya uwanja wa Amaan saa 3 kamili asubuhi watu watakunywa supu. Kwa hiyo ukiamka inshallah ukija kama utaka tiketi utakutana na bakuli yako ya supu. Na hii supu ni ya watu wote. Hata Singida wakitaka tiketi waje wachukue.
Aviola.
Asije.
Huu ni ujumbe wa meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe mara baada ya kutamatisha mahojiano haya. Mimi ni Alwatan Abdulaziz na endelee kukujuza kwamba kesho unao nafasi ya kufika hapa New Amaan Complex na kushuhudia burudani. Kumbuka kwamba leo miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa sana na technical bench pamoja na wachezaji kwenye mkutano na wanahabari, Coach Miloud Hamdi alizungumza kwamba kitu ambacho natamani sana kukiona kesho ni uwepo wa kwako wewe mwananchi hapa katika dimba hili la New Amaan Complex. Anatamani sana kwa kuwa tumeianza safari hii tangu mwanzo msimu pamoja, basi kesho tuje kumaliza pamoja. Na akakazia hivyo pia tena Shekhan Hamisi ambaye aliwakilisha wachezaji pale kwenye mkutano wa mchezo huu na wanahabari. Mbali na hapo, meneja habari pia amekazia hivi kwamba kesho nakuhitaji wewe mwananchi, na mimi naendelea kukazia hivyo, kesho tunakuhitaji wewe mwananchi tuweze kuhakikisha tunafunga msimu vizuri kweli kweli. William Hezron Shimoka yupo nyuma ya kamera, nyuma ya hii mic ni mimi Alwatan Abdulaziz.